Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa nusu fainali wa kombe la FA nchini Misri ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo, mchezo ambao umeweza kuchezwa katika nchi ya Saudi Arabia. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Future dhidi ya Pyramids, na mchezo huu umeweza kuamuliwa kwa mikwaju ya penati, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Pyramids sambamba na Future katika zile dakika 90 sambamba na zile dakika 30 waliweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeweza kuamua mchezo huu wa nusu fainali, ambapo tunashuhudia penati ambazo zimeweza kupigwa ni penati 17 kwa upande wa Pyramids sambamba na Future wakipiga penati 17. Lakini katika penati hizo 17 ambazo zimeweza kupigwa, Future wameweza kupata penati 14 huku Pyramids wakiweza kupata penati 13. Kwa hiyo Future wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali michuano hii mikubwa ya FA. Na sasa tunashuhudia kwa upande mwingine, mara baada ya Future kuiondosha Pyramids ambayo mchezaji wa Kongo na aliyepita Yanga Fiston Kalala Mayele anacheza kwa sasa, wanamsubiria mshindi ambaye atatokea kati ya klabu ya Al Ahly ama Ceramica Cleopatra, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa hapo siku ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja mshindi kati ya Al Ahly na Ceramica Cleopatra atakwenda kukutana na Future katika mchezo wa FA wa pale nchini Misri. Kwa upande mwingine, mchezaji Fiston Kalala Mayele ameweza kupata nafasi ya kucheza dakika 90 katika mchezo huu ambao timu yake imeweza kupoteza katika mikwaju ya penati, lakini zile dakika 30 Mayele aliweza kutolewa na nafasi yake akaweza kuingia mshambuliaji mwingine. Hii inadhihirisha kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wamejaribu kuipambania klabu ya soka ya Pyramids mbele ya Future, lakini ndio hivyo, mikwaju ya penati iliyoamua klabu hii ya soka ya Pyramids kuweza kufungwa na Future. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinafanywa na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Nini maoni? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.